Ingawa Mtume Muhammad alikuwa hawezi kwa sababu la nabiyya ba'dahu, lakini wenyewe wamekubaliana hakuna mtu alomfeva ndugu kama ndugu, kama alivyomfeva Harun kumfeva nani? Musa kumfeva nani? Nabii Allah Harun. Sema wakapambana na Nabii Allah Harun, na hii ni ishara ila ma sayahduthu ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam wa anna qaumahu sayuhibbunahu ba'da muadatihim lahu. Nabii Allah Harun alipigwa vita sana, lakini baadaye wakampenda, wakaona huyo Harun ututetea bwana, afadhali Harun kuliko Musa. Harun ni mzuri sana, Harun ni hodari kuna na sisi, Harun ni mpole, Harun kadha. Waambia ya Muhammad, yule kuwa hawa wakupinga hivi sasa, mwisho watarudi wote wakupende wao, wote watakupenda wewe. Na kweli wale wale walikuwa wakimpinga Mtume swalla sallam ndio walikuwa walikuja wakamkubali. Naam. Kisha akaenda katika uwingu wa sita akapambana na Nabii Musa, na hawa walikuwa ni ndugu. Na Nabii Musa ni kuonesha kwamba hayo matatizo yote utakayokuyapata yatakuwa kama matatizo ya Musa. Musa alipata matatizo mpaka akatolewa, akaenda Madiana. Firauni akamfuata kwa kila vitimbi, kwa kila balaa, kwa kila adhia, lakini mwishowe alitoboa. Kisha akaenda uwingu wa saba, na hapo ndipo akapambana na Nabii Allahi Ibrahim. Na Nabii Allah Ibrahim alitoa wasia tupewe sisi. Alitoa wasia, kwanza alituhusia tufanye hijama. Hijama, unajua hijama yaitwaje kizungu? Kapik, sio? Yaitwaje kizungu hijama? Wewe huyafanya? Takaofanye wewe ulilia magoti siku zote, fanya hiyo. Utakuwa sawa baba. Tena nzuri kwa ile, nzuri sana. Itakufaa. Sisi itakuumika. Kibarawa? Kuumika. Hijama. Hijama ni matibabu peke yake yalokuja kutoka mbinguni. Hijama ndio matibabu peke yake yalokuja kutoka mbinguni. Na ni hijama ni nzuri kwa wake na wanaume. Bora tu upate mtu hodari wa kukufanyia ile hijama. Ni nzuri sana sana. Ukiwa na matatizo kiuno kukuuma kuuma, kichwa kukuuma kuuma, ukipata mtu hodari expert wa kukufanyia hijama, hijama ni nzuri sana. Mtume swalla sallam asema dawa umati wangu ni tatu. Ni hijama na kunywa asali na kupisha. Yo kupisha? Umeona ule ng'ombe utoa alama ile? Sisi itakupisha, sisi nyinyi nkula hiye. Ndo kuchoma. Sasa sisi tunakupisha kule, upigwa chuma cha moto kile, lakini Mtume swalla sallam akasema wa anha anil kai, mimi nakataza mambo kupigana watu moto. Pigwa ule moto ule wewe kwani sisi kule siku za baridi ng'ombe upindana, basi upigwa kile chuma akatatue. Binadamu mmepindana ndio kumwandika chuma cha moto, takumtia alama naye. Mtume akakataza. Akapambana na Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim ndiye pia ni mtume aloweza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie umati wako kwamba hii pepo mtanga wake laini, alafu ni qi'an, yani ina tabia kuweka maji maji, ina unyevu unyevu. Kwa hiyo wakithirishe kupanda. Tupande nini? Tupande mitama, mahindi, mtele. Akasema wa inna ghirasuha. Nani anayekumbuka hii hadithi? Mbegu yake ni nini? Hakuna kumbuka hadithi ni? Subhana tayyib, subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Tumehusiwa haswa siku ya kwenda miraji, Mtume amehusiwa tukithirishe kwa sababu mtanga wake laini. Walipoonana na Nabii Allah Ibrahim, Mtume swalla sallam asema ama Nabii Allah Ibrahim afanana zaidi na sahibu yenu, yani na mimi, yani na yeye, sio mimi Zudini.
Maana hii na mimi watu waweza wakaikata wakaonekana, hey, shekhe unene ufanana na Sayyidina Ibrahim. Watu wakorofi siku hizi, hatari mitandao. Nabii Ibrahim hufanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhali nene hayo. Siku hizi hatari, shatujipangie namna ya kunena. Baada ya kuonana na Nabii Allah Ibrahim, sasa hapa na ndipo utaka, kuna nukta nilizungumza kama mwakumbuka, kule duniani palipotoka Maka kwenda Baitul Maqdis, kila akiona jambo humuuliza Jibril, hili nini? Ndio sio? Huku mbinguni hakuna uliza huyu nani? Yeye mwenyewe akimjua huyu fulani, huyu fulani, wala haulizi. Tuko kwa nini? Kwa sababu duniani ametukuliwa na Jibrili, lakini bado amebakishwa vile vile kidunia dunia, hayaelewi mambo. Lakini alipoingizwa katika alam ulimwengu wa mbinguni, Mtume swalla sallam automatically akabadilishwa na yeye, system ikawa system yeye waishi kama system ya malaika, aona kama anavyoona malaika, asikia kama anavyosikia malaika, afahamu kama anavyofahamu malaika. Kwa hiyo hana haja kumuuliza Jibrili kitu. Sijui mmenifahamu hapa. Ilikuwa itakiwavyo mtume kule kwenda mbinguni kila kitu aulize Jibrili, hii nini? Lakini huku duniani akiona ng'ombe ameingia mahala kisha akatoka, Jibrili, ng'ombe huyu si ametoka pale kwenye tundu, mbona harudi tena? Jibrili amuelezee, huu ni mfano wa mtu hunena maneno kisha akataka kuyarudisha, ya wapi? Yashamwaika, hayazoleki tena. Ona, kila jambo akiliona halifahamu mpaka afahamishwe na yuko duniani. Lakini walipokwenda kule walikuwa ngoma pamoja na malaika, yeye na nani? Jibrili. Sasa hapa wakatoka kwenye uwingu wa saba ila Sidratil Muntaha, wakaenda mpaka katika Sidratil Muntaha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Qur'ani akasemaje? Wan najmi ma dhalla sahibukum wama yantiqu in huwa illa wahyun. Akaelezea zile aya mpaka idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma kadhaba alfuadu, umeona, afatumarunahu ala ma yara. Jibrili, imefika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Jibril, hey Jibril, niye tumetoka huko tutokako mpaka hapa uniata pweke. Umwambia bosi, wewe ukenda utapasua dia, mimi kenda nitateketea. Khalas, wama minna illa lahu maqamun maalum, kila mmoja ana stage yake. Hapa ndo mwisho, na ndio uelewe. Saa ingine waweza kuwa wewe una cheo lakini kuna mahala huwezi kufika, na mwingine akafika kwa ajili ya wasita ya ule bodyguard wa rais na makamu wa rais mwenye cheo, makamu wa rais na bodyguard wa rais mwenye cheo. Kuna mikutano ya rais, naibu wa rais aweza kuya bodyguard? Sasa bora nani sasa? Ndio utakaofahamu mitume na kina Sayyidatuna Aisha wenye utukufu, mitume kina Musa, kina Ibrahimu, kina Isa, kina Adam, kina Nabii Allah, mitume yote, Nuhu, yote yale yataje, na Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Hafsa, bora nani? Mitume. Lakini watakuwa chini ya hawa. Si kwamba hawa bora, lakini hawa waembetene na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa haiwezekani ati awe Mtume Muhammad kisha mitume wengine kisha mtume huyo ushuka ndio kwa wake zake. Faida gani tena hiyo? Mtume na wake zake, mitume mingine ndoni chini huku. Sasa hawa hawakuwashinda wale, lakini alokuwa naye wamemshinda huyu. Sasa ule makamu wa rais, ule bodyguard sikuwa ni bora, lakini kwa kuwa uembetene na bora akamshinda mpaka makamu wa rais. Amwambia makamu wa rais, tutaonana. Yeye akaingia. Makamu wa rais huyo ndio zake. Samahani mheshimiwa, tutaonana baadaye. Ndo kama kweli ataruhusiwa? Haruhusiwi. Lakini bodyguard Sasa kila mmoja ana sehemu yake. Jibrili imefika sehemu amwambia, la Muhammad, wewe nenda. Wewe huku si kwetu. Hapo hapa mahala hakujawahi mtu kuingia. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Thumma dana fatadalla. Alikurubia akavutwa. Na ndio utakaofahamu usiku wa Lailatul Qadri aliyetewa na Jibrili. Lakini usiku hunu hata Jibrili hakuweza kwenda alipokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa usiku bora ni upi? Usiku wa Lailatul Qadri aliyetewa na Jibrili. Hai, Lailatul Qadri hono khairun min alf shahr. Kwa nini? Kwa sababu hii saumu tu. Lakini usiku hunu mwenyewe Jibrili mahala alipokwenda Mtume Jibrili hakuweza kwenda, huyo alimletea Lailatul Qadri. Tumswalie Mtume. Sasa usifahamu kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa kushinda kila masiku. La, kuna usiku baba, ho Jibrili enda kupeleka usiku, hono usiku hono hakuweza kutangulia. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini fa auha ila abdihi. Kila jambo Jibrili alikimletea Mtume, ila siku hii ni hakuna. Wewe Jibrili kaa kando, haya hayakuhusu, hufai kuyajua. Fa auha ila abdihi ma auha. Moja direct direct. Jibrili, naam, kuna swala. Wewe hufai kuipeleka hii swala. Hii swala uzito wake huwezi kuibeba ya Jibrili kumpelekea Muhammad. Iache itoke direct kwangu mpaka kwa Muhammad. Tumswalie Mtume. Ibada zote Jibrili, Muhammad, yue, kuna nazaka, vipi? Atamuelezea. Mtume Muhammad, vipi? Poa. Kuna nasaumu? Mtume Muhammad, Jibrili humpa. Swala hakuna ya Muhammad. Umekuja kukwambia Mwenyezi Mungu, Muhammad, mimi Allah nakupa wewe swala, kwa sababu hii hakuna weza kuibeba faradhi tukufu kama hii. Fa auha ila abdihi ma auha. Mungu mwenyewe hapo kwa hapo, chukua. Na ndio uone anayeacha swala ameacha jambo baya sana, jambo ambalo kwamba Mungu hakukubali likabidhiwe na yoyote kupelekewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hey, just imagine mtu akwambie, bwana njoo bwana, kuna mzigo siwezi kumpa mtumishi wangu wala siwezi kumpa mtumishi wako. Hono ni mzigo, na mtu mwenyewe amjua wewe ni mtu mzito, si masala kuitwa na Izudini. Mtu alokuita ni mtu, ni mtu, yani ni mtu, mtu kwa maana mtu. Yani kuna watu ukitajiwa wewe mwenyewe usema eh. Yani kuna watu ukitajwa senti, ukitajiwa hao ukasema hizo sura za senti. Lakini kuna watu ni watu wamebeba senti lakini hawana sura za senti. Lakini kuna watu ukiwaona sura zao senti bwana. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, simahum fi wujuhihim min athari. Kama senti zina sura na ibada zina sura. Kuna watu ukiwaona utajua mtu bwana mashallah khamsa salawat. Na kuna mtu ukimwona huyu nini? Sijui kama uswali usingizini. Sasa ona, unaweza wewe mwenyewe waweza kufanya imagination wakati anapokuambia mtu bwana, huu mzigo sitaki apewe na mimi mwenyewe siwezi kumpa mtu wangu, na wewe, na tafadhali na wewe usimtume mtu wako. Kiwa waweza panga siku yote uje wewe mwenyewe ufanye nini? Ni kukabidhi. It is very important. Sasa wewe just imagine ni Allah anamkabidhi mtu, hata Jibrili hapewi. Hii ni ibada ndogo? Hii ni ibada ya kuitezea? Hii ni ibada ya kuidharau? Akapewa mtume. Na ndipo mahala alipofika akasema, attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah, assalamu alayka. Hapa akasalimiwa, salimiwa mtume na Mwenyezi Mungu, ayuha nabiyyu wa rahmatullahi. Yeye akajibu assalamu alaina wa ala ibadillahi. Ya salam, ya salam, sallallahu alaihi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa furaha. Unajua wewe zingine unaweza kuwa mtu akakwambia basi usiku ukiwa na furaha uambia usinunue furaha ikikuzidi na usinunue furaha ukiwa huna. Yaani hasira zikikuzidi. Bosi, bei gani? Mpe. Wewe hata hutaki kujua bei yake. Baadaye si ndizi tu hizi. Ndizi na wali tu. Mzee bei gani? 5,000. Salala. Wewe pale umeikubalia tu. Ulikuwa huko kwa furaha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu, furaha ya kuona na Mwenyezi Mungu. Muhammad, naam ya Rabb. Swala 50 hakuna neno. Jamani, hizi tano mambo kazi. Ungekuwa 50 saa zote sisi huingia msikitini. Tukitoka hapa Isha, ukifika nyumbani handa kunwa chai. Hii Ashrafu amezidi na salala. Hela angalia time ndizo. 50 baba. Subhanallah. Lakini angalia Mtume. Mtume hakuangalia idadi. Ameangalia kinachotoka ni kwa nani na kitakachofanyika ni kitu gani. Ye hakuangalia swala kwa saa zote kwa saa zote tutakuwa na mawasiliano na nani? Allah. Billahi alaikum walillahi almathalu ala. Kweli wewe unataka kumuoa mwanamke, mbona umefunga mato? Inua mato. Itizie hutaki kuona, na mimi nakukusudia wewe. Una kijana wakipenda wataka kukioa, kikakwambia mimi niko tayari, lakini kila baada ya masaa mawili tuonane. Kila baada ya masaa mawili lazima tufanye nini? Na wajua maana tuonane, kama hujui tuwate wenyewe. Sio maana kuonana wewe uje kwenye kioo koko haya mmekuona na umeniona. Said Abdul Qadir, umeijua maana tuonane, si ndio? Mnaonana yani. Niambia kweli, billahi alaik, utamkubalia humkubali? Mbona hamujibu? Ni wengine hamkufahamu. Mwanamke wampenda kweli kweli, amekwambia mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini tukubaliane sharti, kila baada ya masaa mawili lazima mimi na wewe tuonane. Utakubali? Ukubali? Kwa nini ukubali? Wampenda. Sasa Mtume swalla sallam alikubali swala 50 kwa sababu ya mapenzi yake juu ya nani? Allah. Na akajua na sisi kwa sababu tutampenda Mtume tutakuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya nani? Allah. Akashindwa kumwambia haya Rabbi, lakini 50 ni nyingi. Akishuka akapambana na chuma. Musa mngojea. Si wajua kuna watu na tabia yao, ukiingia mahala ukitoka tu, oh, mambo mazuri huko. Wengine huona manufaa, wengine basi tukutaka kujua habari tu, kuna habari gani? Musa, vipi? Ehe, tuambie, tupe mistari. Bwana, mmefaradhiwa swala ngapi? 50. Na hizi zijitu zako hizi ulionazo wewe hazina hata nguvu. Zitu za kula junky food, za kula chips na kuku. Mimi na mifahali, mimi nilitumilizwa kwa watu mifahali ya kisasa, wali kila siba na kiveri kisawa sawa, sio mamsala yani watu mimi nilikuwa nao kisawa sawa, yani watu wakula vyakula vya nguvu, sio watu wako wakula skrimu na chokoleti. Watu kwenda kuweza kusala swala 50 hawa, sio atakufandiani hawa. Ni nyingi hizo. Nenda kumwambia akupunguzie. Kaenda, ya Rabbi, naomba discount, akapunguziwa 5. Akirudi Musa mwambia bado bado. Mpaka 5 Musa pia bado anamwambia rudi bwana, hizo 5 nyingi. Mtume akamwambia hizi sasa mimi huona haya. La 5 pia punguzwe kutoka 50. Akasikia munadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amwambia hunna khamsun wa hunna khamsun. Swala ni 5 lakini thawabu zake 50. Alhasanatu bi'ashri amthaliha. Akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashuka akaja zake mpaka Maka. Kufika Maka asubuhi kama kawaida, wajua watu asubuhi si watu wapambana kwenye baraza la kahawa. Abu Jahali, hop, ene tupe iko mpya, akamwambia iko. Wao wawili Abu Jahali na mtume tu. Bwana yana mimi nimepelekwa Baitul Maqdis. Ha? Iye, tunajua tena mtu kama jambo hayalipenda. Iye, hela rudia. Yana mimi nalipelekwa Baitul Muqaddas. Hii Baitul Muqaddas si henda mwezi kwenda na mwezi kurudi. Na ukarudi ukalala hapa hapa. Na alfajiri kwa tena angalia kitanda hakiyapoa. Mimi nimekwenda nimeondoka kitandani nimerudi bado kitanda hakiyapoa. Muhammad uko alafanya kitwa yao. Sio kwa wewe ulele bado. Kwambia ukweli. Kwambia nikikuitia jamaa, maana hao wako wawili sasa. Nikikuitia jamaa utayanena haya haya hivi hivi, lakini usibadilishe tafadhali. Tena akaiwa kwamba yeo nimempata Muhammad. Salala. Siku zote hutudanganya, lakini hii ya leo kali hini. He. Hii hata si Kisumu. Wajua tena si ndio kuambia, si Waswahili wakwambia hayo yo hii imezidi. Kie salala, mtu enda Baitul Muqaddas usiku huu na akarudi alfajiri umeidirika hapa. Hela hizi habari tena za Abu Jahal akamwambia jamaa, ndo msikie mpya hiyo. Hii mpya hii kali. Kweli wakaitwa Waislamu na sio kwa Waislamu. Haya Muhammad, tena hivi hivi. Haya Muhammad, waeleze yale ulionieleza mimi. Vile vile, lakini usibadilishe. Aliogopa, aliona mtume ni mtu kwamba akija ataeleza. Wajua ukweli hauna tofauti, lakini urongo ukitaka kujua mrongo, wewe usimwambie mtu mrongo. Lile lile kuelezeao kisha mwambie tena, baada pale umeelezea nini? Ikiwa ni urongo hakuelezei vile vile. Ndia fupi ya kumshika mtu mrongo ni kumwambia lile lile la kuelezea kuelezee. Bas hawezi kulielezea vile vile, lazima kuna mabadiliko. Lakini kama kweli tanyoka vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabidi aelezee watu wenye kushika kitwa, wenye kupiga uzi, wewe kupiga uzi le mbinja, sisi unaenda kupiga uzi, wenye kupiga mbinja, wenye vigelegele, asala, wengine unajua kuna zile za kistaiza, kuna ushangaa nini nyinyi? Habari ni sasa. Abu Jahal akanena, huyu bwana jamaa, si nyinyi mwajua Baitul Muqaddas? Challenge, muulizeni. Yaani mimi sikwenda kuiangalia Baitul Muqaddas. Yaani mimi na hakika kuna watu hujashibu hapa kila siku, lakini hawaiangalii hii shibu. Mimi mwenyewe ukiniuliza shibu na madirisha mangapi, wallahi siyajui. Sijui kuhesabu madirisha hapa kuna madirisha mangapi, wala sijui kuna mafeni mangapi. Tena watu hatuambie umekwenda Baitul Muqaddas, umeswali ndani, ule msikiti uko vipi? Una milango mingapi? Una sasa mtume akaanza kueleza lakini hakumbuki. Baba we, digital 8K hapo Mungu akamwekea mbele. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezea nena, katika siku mimi ilinipa dhiki ni siku kaumu, amwambia Sayyidatina Aisha, kaumu zako wamekaa huniuliza mimi kuhusu Baitul Muqaddas, tawaelezea nini? Mimi sikwenda kuita mali usiku, hakuna hata mataa. Kitamaka Mungu ameniletea fazui ali ikale mbele yangu hapo, kawa hukugeuziwa huku kigeuziwa huku, digital uletewa. Hey, upande wa kibla ona kuna mistari kadhaa, kisha kuna nambao hapa kwenye mimbari, kisha kuna na kikabati pale, kuna na switch, kuna na kijiesi cha kizamani zamani. Yani hupewa zile sifa namna typical vile vile pale jamaa kila do na uzuri jamaa walikuwa wajua kwamba huyu bwana hajawahi kwenda Baitul Maqdis. Mathalan kama mimi, kila mtu ayua hapa Kenya, sijawahi kwenda Amerika. Nianze kuambia State House iko hivi, ile kule ile ya Amerika, White House iko hivi, iko hivi, utashangaa. Lakini Uingereza nimekwenda. Lakini hiyo Uingereza mimi mtu akiniuliza London Bridge iko hivi, mimi sikwenda kuangalia London Bridge iko hiyo, wala ina miguu mingapi wala ina mikono mingapi. Wewe uketi uniulize London Bridge iko hiyo, iko hiyo, lakini nimekwenda Big Bend, Big ngule, Big Bond, Big Bend or Big Bend, lile gongao tong saa lile, ha? Big Bend London Eye, zote nimeenda hizo, lakini sikwenda kuziangalia zikeiye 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 zikeiye. Ni mahala umepita umetembezwa, hey, hapa ni kadhaa, hapa ni kadhaa, hapa. Sasa wewe Mtume swalla sallam hakwenda kuangalia hivyo vitu viko vipi. Wewe sasa umekuja muulize. Lakini Mwenyezi Mungu kutaka kuwakomesha. Jamaa kanena sifa ni kweli, lakini inawezekana ona jamaa, watu wakorofi hawataki kukuamini. Sifa ni kweli, lakini inaweza kumpata mtu hodari katika kumuelezea akamfundisha. Haya, mmoja akaruka, bwana hapa ndio tutampata. Wewe umeenda Baitul Muqaddas, umeenda kwa miguu, ukarudi kwa miguu, kuna msafara wetu ndiani huko, tuelezee uko wapi? Akasema kuna misafara miwili, mmoja nimeuata mahala fulani, na hivi niwaambiavyo Jumatano alfajiri jua likitoka mbele kuna ngamia ana rangi fulani, ndo atakao kuingia yeye ngamia wa kwanza. Msafara wa pili nimemwata mahala fulani, wana ngamia amevundikiwa na guu, nilipita wameweka chungu, wanazungumza maneno kadhaa kadhaa kadhaa, wakasikia mtu wote wakazunguka, wakakata na mazungumzo, wakawa husema kama kuna mtu amepita, lakini hawajui ni nani. Ngoja watakuja lini? Na wao wakaambia kama baada ya siku mbili. Akaketi siku hiyo Jumatano asubuhi watu wametokezana. Mtume swalla sallam anambia jua likitokeza, jamaa mmoja anasema jua lile limetokeza, ule ngamia ule naye ametokea. Sasa haya jamaa, mbona huu yeye piga ramli huyu? Wallahi, watu kama hawataki kukuamini, hawataki kukuamini. Wale wale namwambia Nabii Allah Musa, alimwambia yeye arina Allah jahara, tuoneshe Mungu ni huyu, huyu ndo Mungu ndo. Ha, jamaa, haya yote yenye ibada hamyakubali. Subhanallah. Wakamngojea yule ngamia alioambiwa siku fulani kabla jua kuzama. Alimwambia jua lile uzama, mwambia na wale ngamia. Oh, bana nyinyi ngamia yenu alivunjika guu. Mlikuwa mmekaa mkizungumzia maneno kadhaa. Alipita mtu nyinyi mkawa hamkumuona, mkasema kumepita mtu hatukumsikia, ndio. Tena akafungua na chungu alikuwa tumekieka chungu, yani ni sufuria. Vile sasa huyu Mtume swalla sallam amesafiri kwenda kuonana na Mungu, ama amesafiri kwenda kuangalia misafara ya watu waliovunjikiwa na miguu. Lakini angalia, kwani ndio Mwenyezi Mungu, hikma moja, Mwenyezi Mungu hakumtoa mbinguni moja kwa moja mpaka Maka. Rudi tena kule kule Bait Maqdis, safiri tena drrrr, kusudi kuna mapito yapite, hawa watu watakuja kukuza. Sasa angetoka mbinguni mpaka kwenye Alkaaba tu, akatua kwenye Alkaaba, angeulizwa angejibu nini? Kitonge kimoja ba kwenye Alkaaba, raha sana. Lakini aulizwa, wewe unatoka Bait Muqaddas? Tuambie Mazera alipambana na nani? Hakuna lori limeharibika, hakuna. Sijui. Mimi nimetoka Nairobi kwa ndege. Basi tuambie mkuja kwa ndege sasa ndege, kwenye ndege tutakuuliza umeona mkurabu? Angani wako tukuulizeni? Umefahamu? Angalia hikma. Ya akhi, mipango ya Mwenyezi Mungu si midogo. Akamleta namna hiyo. Haya, tumalizie hapa. Jamaa wakamfuata Saidina Abubakar. Na hii yote Mwenyezi Mungu asema wama ja'alna ru'yata allati arainakaha illa fitna. Jamani, ndoto ni fitna? Ndoto si fitna. Kwa sababu ndoto mtu yote anaweza kufanya nini? Kuota. Mtu la samaha Allah, fulani hapa msikitini anene mimi nimeota nina mimba. Haiwezekani? Ndoto aweza au haiwezekani mtu kuota? Yawezekana, haiwezekani? Kwenye ndoto yaweza, huwezi? Anaweza kuota na mimba. Haina neno, si ni kuota tu. Si ni kuota. Lakini sasa kikweli haiwezekani. Mtu leo akasema mimi nimefanya kadhaa, haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu asema haikuwa ile ndoto, yani Mungu hakusema ruya kwa maana ruya ya kuota, ruya ya kuona, ila fitna. Tunataka kujua nani watakubali uwezo wa Mungu na nani watakataa. Na ndio Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu alipoelezewa akamwambia, bwana, umesikia Muhammad alikuja nalo jipya hilo lipi?
Asema ameenda Baitul Muqaddas. Mimi natarajia nielezee makubwa zaidi ya mbinguni, niwe naelezea ardhini tu, hayo madogo. Umeona? Alisema maneno yake maarufu, in kana qala faqad sadaq. Si amesema ni kweli? Maadamu amesema, wallahi ni kweli. Mimi sina wasiwasi maadamu ukiwa amesema. Mimi na wewe. Sasa tutashangaa kuna mtu zingine anakuambia, lakini haikuthubutu siku fulani, haikuthubutu. Wewe imethubutu. Imethubutu haikuthubutu. Sasa wewe hiyo siku fulani yate. Mwisho nitakalo kulizungumzia ndugu zangu, kuna balbala, yafaa kufunga siku ya miraji au haifai, imeswihi au haikusihi. Mimi nataka niwape kaida, msisumbuke. Manake kuna watu wao kila ibada haikusihi, basi waitaka wao, lakini kuna ibada hufanyika na hakuna izungumzao. Mimi nitawapa mfano tu kuhitimisha Qur'ani katika swala ya tarawehe. Hakuna hata kijana chuoni amenena kwamba mtume alifanya, hakuna. Lakini hakuna izungumzao kwa sababu wao wameipenda, si kwa wameikubali. Haina hadithi ya mtume wala ya maswahaba wala ya tabiina wala ya tabi tabiina wala ya Albani, haina. Bali Albani aliipinga haswa, lakini wameipenda. Mimi nikupe kaida hii, ni siku zote usisumbuke. Mtu asikwambie mtume alifanya, wewe mwambie na wewe mtume alikataza. Short and lisotakiwa sisi kufanya ni mtume alilolikataza, lakini mtume hakulifanya, haimaanishi wewe mtume alivaa kofia hiyo, lakini hakukataza. Wewe mtu akikwambia mtume alifanya, na wewe muuliza mtume alikataza, basi wewe nipe dalili mtume amekataza, mimi sifanyi. Mimi mtume alolikataza sifanyi. Lakini si dalili mtume hakufanya kuwa haifai. Mtume hakufanya university, mtume hakufanya college, mtume hakufanya kulia, mtume hakufanya harusi uliyofanya wewe, lakini hakukataza. Wewe harusi yako na kirumbizi wanaume kwa wanaume, mtume aliteza kirumbizi? Lakini mwateza kirumbizi wanaume kwa wanaume, tezeni. Wateza vugu wanawake kwa wanawake, tezeni. Mtume hakukataza na mtume hakuamrisha. Kaida yasema ya kiusuli, atarku, kuacha, haidulishi kuwa ni haramu. Yani mtume hakufanya haidulishi. Mtume hakusomesha mustalahi alhadith, mtume hakusomesha sera kama tusomesha sisi mtume, lakini haimaanishi mtume hakufanya ni haramu. La, mtume akikataza yadulisha kuwa haifai, ni haramu. Basi hilo tu. Wataka kufunga funga, hutaki usifunge. Lakini kunena kwamba mtume hakufunga, sawa, mtume hakufunga, mimi nataka kufunga, ngoja, mtume hakufunga Jumapili, mimi nikifunga ni haramu kwa sababu hajakataza. Lakini mtume ametukataza tusifunge Ijumaa peke yake, usifunge Jumamosi peke yake, Jumapili peke yake, mtume amekataza. Mimi uliza nyinyi, hadithi sahihi mtume amekataza mtu kufunga Ijumaa peke yake. Hadithi sahihi mtume amekataza kufunga Jumamosi peke yake. Iko hadithi mtume amekataza Jumapili peke yake? Nikifunga Jumapili peke yake utakuwa unaniambia mtume alifunga, mtume amekataza? Basi kaida ni hiyo. Mtume hakukataza. Mimi nataka kufunga Jumatano peke yake, funga. Nataka kufunga Ijumaa peke yake, umekatazwa. Nataka kufunga Jumamosi peke yake, umekatazwa. Lakini Jumapili peke yake funga. Jumanne peke yake funga. Kwa sababu gani? Mtume hakukataza. Kwani alikuwa hajui kama kuna na Jumanne? Mbona Jumamosi ameitaja? Mbona Ijumaa ameitaja? Kwa nasi tena. Msifunge Jumamosi ila siku baada yake au siku kabla yake. Usifunge Ijumaa ila siku kabla yake au siku. Mbona Jumapili hakutaja? Na alikuwa hajui kama Wakristo waenda Jumapili? Ayua. Ayua sana, lakini hakukataza. Funga Jumapili peke. Na sasa kesho Jumanne peke. Haikukatazwa. Funga. Sema lakini ni kuhusisha. Kuhusisha kitu ni hivi. Ni kusema, muona mimi darasa langu hapa Shibu ni Jumatatu, ni Jumanne na Alhamisi na Ijumaa. Nimehusisha sikuhusisha? Sijahusisha. Kuhusisha vipi? Haifai kufanya darasa ila Jumanne na Alhamisi na Ijumaa. Huku ndo kuhusisha. Lakini mimi nimechagua na mwingine akichagua hakuna makosa. Mimi nimechagua kufunga Jumapili, lakini sijasema haifai kufunga ila mimi nimechagua kufunga 27, lakini tufungao kesho tutakao kufunga tumesema haifai kufunga ila kesho? La, ni chaguo letu tu. Wataka kufunga kesho na kesho kutwa na kesho kutwa, funga. Maana kufunga we, Mungu akutakabalie.
Takatufahamu, wajua hawa hutupoteza sana kwa kwamba umehusisha. Kuhusisha kubaya ni kusema haifai ila tunataka dalili. Lakini chaguo langu, ngoja mimi sina nafasi ya kusimama ila Jumatano tu ndo ofu yangu kazini, lakini sijasema haifai kusimama ila Jumatano. Huko kuhusisha? Kwa sababu mimi nafasi yangu, lakini sijasema haifai mtu kuinuka usiku ila Jumatano. La, hii sijahusisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika arhamar rahimin. Kuna nukta mbili nitaka kuzungumza. Nukta ya kwanza twapenda kuwashukuru ndugu zetu wa Naivas. Wametuondoshea kero, wametuondoshea janga. Kama walivyotuondoshea sisi wenye kuswali hapa, na wao Mwenyezi Mungu ataondoshea makero na majanga. Ndugu zangu, tunataka ifahamike, mimi sipingi kanisa, bali mimi msimamo wangu nasema kwa serikali, sehemu kukiwa na kanisa wasiruhusu msikiti. Sijui mmenifahamu hapa. Sehemu kanisa likitangulia kusiruhusiwe sehemu eneo kama hilo kujengwa msikiti. Kuna zaidi ya hilo? Ili liheshimike lile kanisa. Na sehemu kuna msikiti wasiruhusu kanisa. Hili hapa lilikuwa si kanisa, hili hapa lilikuwa Casablanca ya pili. Hili si kanisa. Wewe ukipita humuoni mtu yote, ni nyimbo tu saa zote, tena maspika hawajali. Mimi nimefurahi. Mimi nimefurahi. Miona kama Idi nipoona ningekuweko mimi siwizi, ningewanulia soda wote wale walovunda. Nimefurahi hili jumba. Manake mwakumbuka nyinyi sisi tulikwenda au hamkumbuki? Hamkumbuki sisi tulikwenda mpaka pale kwa lugha, tena watu walikuwa wakali, walikuwa wanataka kuchoma pale. Mimi nikazungumza kwa lugha nzuri, tukaitwa mpaka polisi kule, nikawaambia kwa lugha nzuri, kwa lugha tamu, ndugu zangu, sisi hatuwakatazi, lakini kile kipindi cha swala tu tupeni nafasi. Ndo walizidi sasa, wakazenge mahala tokomeoni huko. Mimi hata sikupenda walivyovunda namna, nilikuwa nataka waite bulldozer au walitie bomu mara moja kushuke. Ya akhi, hawa walikuwa kitukera. Hakuna kitu kiovu kama kumkera mtu katika dini, katika ibada. Wajua starehe, mahali pa starehe, mambo mengine. Sisi hatuji hapa ni sisi tuaje hapa ni ibada, tunataka ile. Angalia sisi hizi feni huona utukera, unataka ukingi hapa unakula kijesira, unaabudu, unaswali, yani wewe hutaki imamu amalize ile sura. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mumeona leo kumetolewa tabaruku. Inshallah hawa waliojitolea na wao Mwenyezi Mungu na wao watawapambia mambo yao. Hii ni ada sisi tulikuta kwa wazee wetu. Siku ya kusoma kiswa cha Miraji watu hupenda na wao watowe mpunga kwa kufurahikia kwamba hichi kiswa ni cha Bwana Mtume swalla salam. Yaani kuna watu watasema tena utoa na wali. Yaani watoa mai ya kunwa na soda kwenye mambo ya siasa hawa walalamiki. Yaani mtu akitolea kwa ajili ya Mtume ndio watu wataanza kunena. Si wana nkatiti hizi kwa ajili ya Mtume. Ilikuwa nataka mtu akitoka hapa ametoka na inshallah mwakani utoke hapa utoke na bahasha. Au sema hii? Inshallah kwa ajili ya Mtume. Yaani kutoa kwa ajili ya Mtume kuna nini? Kuna ghuluu pia kutoa kwa ajili ya Mtume. Inshallah Mwenyezi Mungu na wao atawapambia mambo yao, awatengezee alopika naye pia inshallah Mwenyezi Mungu amtakabalie, na inshallah si yuyu tena waliomo ndani wa kushibisha. Kila mmoja na bahati yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Darasa liko kesho inshallah.